Yes, tunasafiri kuelekea Misri kwenye mechi yetu ya marudiano dhidi ya Future FC. Tutacheza tarehe 1 Oktoba. Kwa hiyo tumelazimika kuandaa mapema kwa sababu maandalizi hayajakamilika. Hapa Tanzania tumejiandaa kwa asilimia 70, tunaenda kumalizia asilimia 30 kule Misri. Kwa hiyo leo tunaondoka rasmi hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kuelekea nchini Misri ambako tunaenda kumaliza kazi tuliyoianza. Mmeona leo tumeondoka na suti, eh?
Mmependeza sana.
Tumependeza sana, eh?
Lakini sasa mbona za wachache?
Ehe. Sasa tukipata ushindi kule Misri, matokeo yote ambayo yatatuvusha kwenda hatua ya makundi, tutavaa vilemba pamoja na kanzu na
Kanzu.
Na mkongojo
bakora zile. Tutarejea hapa Tanzania, mtakuja kutupokea airport tukiwa tumependeza na vilemba vyetu. Lakini kubwa ni kwamba tunaenda tukiwa na confidence kubwa. Umeona hali ya kikosi ilivyo hapa, watu wana morali, wana shauku kubwa, na tunaamini kwa dua za Watanzania nyuma yetu tunaenda kushinda.
Lakini semaji, timu inaondoka haina head coach. Huoni kama huo ni udhaifu ambao labda timu pinzani utatumia kutokana na nyinyi kuwa na
Imamu hata asipokuwepo msikitini, ibada lazima ziendelee. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo imamu hayupo, lakini ibada zinasonga mbele. Tuna benchi la ufundi ambalo limesheheni makocha wenye uzoefu wakubwa. Tuna mkurugenzi wa benchi letu la ufundi Ramadhani Sonzurimo yupo kwa ajili ya kusaidia kuhakikisha programu zote zinaenda vizuri. Kwa hiyo hatuna uhaba wowote, pamoja na kwamba kocha hayupo, lakini mipango inaendelea kama kawaida.
Hali za timu
Hali za wachezaji, tunaondoka jumla na kikosi cha wachezaji 23 ambao tunaambatana nao kwenda Misri pamoja na benchi lote la ufundi lililosalia, hali kadhalika na baadhi ya viongozi. Umeona Rais Japhet Makau yuko hapa anaongozana na timu pamoja na makamu wake wote wawili, lakini pia mtendaji mkuu wa klabu yetu Olebile Sikwane naye anasafiri na baadhi ya viongozi wa kina MASSANZA pia tumo humo humo. Kwa lengo ni kuhakikisha tunaenda kuwapa nguvu wachezaji wasijione wako wenyewe, wapo pamoja na uongozi, na hii ni kazi ya klabu nzima. Klabu nzima iko hapa inaenda kwa ajili ya kwenda kutafuta matokeo.
Tumetazama kikosi ambacho mtakwenda nacho, kuna baadhi ya wachezaji tunafahamu kweli wana injury, lakini kuna wachezaji ambao taarifa zao bado hazijajulikana. Nini shida? Tuzungumzie Habib Kyombo, ana tatizo gani kushindwa kusafiri hivi leo kwenda?
Tusingeweza kusafiri na wachezaji wote 32, 33.
Kweli?
Kwa lazima kuna wachezaji wabaki kwa ajili ya kujiandaa pia na mechi za ligi kuu. Lakini haya pia ni machaguo ya kocha. Kocha yeye ndo anajua anaenda kutumiaje kikosi ambacho tunaenda nacho. Kwa hiyo sio kama walobaki hawana uwezo au wana shida gani, hapana. Ukiachana na injury, kwa mfano Onyango anasumbuliwa na majeraha, halikadhalika Abdul Majid Mangalo, lakini wengine ambao wamebaki takriban wachezaji 6 ukijumlisha nao wawili wenye changamoto wanakuwa 8. Wamebaki kwa sababu si kwa sababu hawana uwezo, ni machaguo ya kocha, lakini pia lazima wabaki ili kuja kuunganika na wengine watakaorudi kwa ajili ya kwenda kucheza mechi ya ligi kuu dhidi ya Mtibwa Sugar.
Mkiwa wawakilishi pekee wa kombe la shirikisho katika nchi ya Tanzania, nini mnawaahidi wa Tanzania sasa wakitegemea kutoka kwenu kipi ambacho labda kitaleta chochote katika klabu?
Hatutawaangusha. Watanzania wametuombea dua katika mechi ya kwanza, wamekuja pia na uwanjani kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, tukafanya vizuri. Tunaenda na spirit ile ile ugenini, tunajua haitakuwa mechi rahisi hata kidogo, lakini kwa sababu Watanzania wako nyuma yetu na wanatuamini na wanatuombea, basi tunaamini tunaenda kushinda na hatutawaangusha. Wachezaji hawa wanaenda kupambana kufa na kupona dakika zote 90 za mchezo, zikienda mpaka penalties pia halikadhalika. Kwa kikubwa ni kwamba tuna spirit kubwa ambayo tunaenda nayo huko, hatuendi kinyonge, hatuendi kwa sababu tunajua tunaenda kucheza na mpinzani mgumu basi tuende kinyonge, hapana. Umeona hapa hata spirit ya watu walivyoondoka hapa, wameondoka wakiwa wanajiamini, na tunaomba mambo yaende vizuri ili tuje na ushindi nyumbani.
Kuna lolote jipya labda slogan au chochote cha kuongezea MASSANZA?
Tutaongea tukifika Misri.